Rais wa Marekani Joe Biden anaelekea Uingereza na Ulaya ikiwa ziara yake ya kwanza ya nje ya nchi ambayo imepeleka ishara kwamba utawala wake unathamini uhusiano wa karibu na mataifa ya Magharibi wakati ikikabiliana na changamoto kama vile kuibuka kwa janga la korona, mabadiliko ya hali ya hewa na vitisho kutoka China na Russia. Khadija Riami anatufungulia ripoti zetu akiisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Jumatatu, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliitembelea White House ambapo alisema Rais Joe Biden anakaribishwa Ulaya.
Hakuna taifa jingine lolote kubwa lenye marafiki na washirika wengi kama Marekani ilivyo katika NATO. Kwa hiyo tunatazamia kumkaribisha Rais Biden mjini Brussels.
White House inasema Biden anataka kufanya kazi kwa karibu na washirika wa kidemokrasia wa Marekani huko Uingereza na Ulaya ili kukabiliana na changamoto kama vile vitisho na ushindani usio na uwiano kutoka Russia na China.
At the US-EU summit, the president and European Union leaders will focus on aligning our approaches to trade and technology so that democracies, and not anyone else, not China or other autocracies, are writing the rules for trade and technology for the 21st century.
Katika kikao cha Marekani na Umoja wa Ulaya, rais na viongozi wa Ulaya watalenga kuhusu mwelekeo wa pamoja kwenye biashara na teknolojia. Si China wala tawala nyingine wanaandika kanuni kwa biashara na teknolojia kwa karne ya 21.
Lakini mtaalamu wa sera za mambo ya nje Brian Katulis anasema kwamba China, maslahi ya Marekani huenda yasiendane na yale ya washirika wake wa Ulaya.
Countries looking at the rise of China and its growth in the economy, looking at its technology and what it has to offer, and looking for ways to maintain ties with the United States, but also build ties with China.
Nchi zinaangalia kupanda kwa China na ukuaji wake wa uchumi, zinaangalia teknolojia yake na kitu gani ambacho itatoa, na kuangalia njia za kuimarisha uhusiano na Marekani, lakini pia kujenga uhusiano na China.
So countries like Germany, I think, will continue to hedge in a certain extent, not see eye to eye entirely with the United States.
Kwa hiyo nchi kama Ujerumani nadhani zitaendelea kusita kidogo kwa kiasi fulani na huenda zisiwe na mtizamo sawa na Marekani.
Katulis anasema Biden ataangazia thamini zinazofanana ambazo Marekani na Ulaya wanashirikiana na kwamba Russia na China hawana hizo.
This is his first trip as U.S. president. And I think going to the other center of sort of global democracies, Europe, is an important feature of this.
Hii ni ziara ya kwanza ya rais wa Marekani. Nadhani kwenda kwenye kituo kingine chenye demokrasia duniani, Ulaya, ni muhimu sana katika hili.
And the multilateral meetings are important.
Na kwa mikutano ya pamoja na mataifa mbalimbali pia ni muhimu.
Then some of the key bilateral meetings to watch, I think, would be the ones with UK Prime Minister, British Prime Minister Boris Johnson, as well as the Turkish leader Erdogan.
Lakini halafu baadhi ya mikutano mikuu ya kuiangazia nadhani itakuwa ile na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na kiongozi wa Uturuki Erdogan.
Mazungumzo ya kwanza ya Biden atakuwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, mwenyeji wa mkutano wa G7, alafu ataelekea Brussels kwa mikutano ya EU na NATO na kupelekea mazungumzo ya wiki ijayo mjini Geneva na Rais wa Russia Vladimir Putin. Ameahidi kuzishinikiza zote China na Russia kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu. Maxi Makovsky wa Baraza la Atlantic anasema.
So Biden and the administration want to showcase that America is back and that we can build back together to counter some of the most significant challenges that we face globally, like climate change, like COVID response, like dealing with great power competition with Russia and China.
Kwa hiyo Rais Biden na utawala wake wataonyesha kwamba Marekani imerejea na kwamba wanataka kuwa pamoja kukabiliana na baadhi ya changamoto za msingi ambazo ulimwengu unakabiliana nazo.
So this administration, I think, knows it needs allies.
Simakovsky na wataalamu wengine wanasema Marekani hivi sasa inaingia katika awamu mpya ya COVID-19 ambapo inageukia kutoa msaada kutoka kwingine duniani kutokana na janga hili la kutisha na kushirikiana chanjo za kuokoa maisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amerejea hapa Washington baada ya ziara ya kidiplomasia nchini Guatemala na Mexico, ambapo alisisitiza umuhimu wa kupata suluhisho kwa kile alichokiita sababu kuu za uhamiaji na kuongezeka kwa wahamiaji katika mpaka wa kusini magharibi mwa Marekani. Harris aliwaambia waandishi wa habari kwamba tatizo katika mpaka huo kwa sehemu kubwa linatokana na matatizo katika nchi hizo. Akiwa nchini Mexico, makamu huyo wa rais alipuuza maswali juu ya uamuzi wake wa awali wa kutotembelea mpaka wa Marekani na Mexico, hatua ambayo ilikuwa inakosolewa vikali na baadhi ya wadau.
The work that we are doing by being in Guatemala yesterday and
Kazi ambayo tunafanya kwa kuwa Guatemala jana na Mexico leo ni kielelezo cha ukweli kwamba ni lazima tuangalie sio tu kile kinachotokea mpakani, lakini pia kile kinachosababisha hilo kutokea. Na kwa hivyo hilo linahusu mmoja ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa nchi, rais wa Guatemala na rais wa Mexico, ambayo nimekuwa nayo sasa katika saa 24 zilizopita. Nyingine na kusema, angalia, wacha tuwe na mazungumzo ya dhati, wacha tuzungumze wazi juu ya mwingiliano wetu, kutegemeana na pia jukumu la kila mmoja wetu.
Kushughulikia masuala haya, lakini hauwezi kusema unajali mpaka bila kujali kiini cha tatizo hilo.
Mapema jana Harris alikutana na rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador katika mji wa Mexico City kujadili kuimarishwa kwa hali ya uchumi wa eneo la Amerika ya Kati. Alipoulizwa na mwandishi wa habari mmoja ikiwa Marekani ilitoa ahadi maalum za kuongeza njia za kisheria za uhamiaji pamoja na vibali vya kufanya kazi, Harris alisema kulikuwa na majadiliano lakini hakuna ahadi zilizotolewa. Twende nchini Kenya. Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta amewataka wahalifu wanaotengeneza bunduki haramu nchini humo ambao wamekuwa tishio kwa mamlaka zinazojaribu kudhibiti usambazaji wa silaha katika taifa hilo la Afrika Mashariki kujisalimisha kwa serikali. Kenyatta ameahidi kwamba iwapo watafanya hivyo, basi serikali iko tayari kuwapatia kazi katika kiwanda kipya cha kutengeneza silaha kilichozinduliwa hivi karibuni kwenye jimbo la Kiambu. Rais huyu amesema hayo wakati wa hafla ya kuchoma moto silaha ndogo ndogo zilizokamatwa na maafisa wa serikali, na zaidi ya bunduki 5,000 zimeteketezwa na rais huyo hii leo katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa polisi katika mji wa Ngong, jimbo la Kajiado. Kabla ya hafla hiyo, Rais Kenyatta amewasihi Ethiopia ama kuisihi Ethiopia kufungua sekta yake ya mawasiliano kwa wawekezaji binafsi wa biashara ya kubadilishana pesa kwa njia ya simu, hatua ambayo amesema itasaidia mchakato ambao tayari unaendelea wa kuimarisha sekta hiyo na kuvutia uwekezaji wa kigeni. Ethiopia inafungua sekta yake ya mawasiliano ambayo hadi sasa imekuwa ikishuhudia ukiritimba wa shirika linalomilikiwa na serikali la Ethio Telecom. Mwezi uliopita, serikali ya Abiy Ahmed ilitoa leseni ya kwanza ya kampuni binafsi kwa muungano unaoongozwa na Safaricom ya Kenya, Vodafone na Sumitomo ya Japan. Kenyatta alikuwa akizungumza katika hafla ya utoaji leseni kwa muungano wa biashara ya mawasiliano ambao unaongozwa na kampuni hiyo ya Kenya ya Safaricom iliyofanyika mjini Addis Ababa, Ethiopia.
Beyond service provision.
Zaidi ya utoaji wa huduma, tunajivunia Safaricom kama nyenzo muhimu ya kujiajiri, biashara na ndoto. Dalili zinaonyesha kwamba kwa kufungua uchumi wake kwa Safaricom na washirika wake, Ethiopia kwa kipindi cha muda mfupi na wa wastani itaonyesha nafasi za kazi rasmi zisizopungua milioni 1.5.
Kenyatta ambaye aliandamana na mwenyeji wake Abiy Ahmed alizitaka kampuni zilizopata leseni hiyo kufuata maadili bora ya biashara na kueleza kwamba biashara kati ya Ethiopia na Kenya imeimarika katika miaka ya hivi karibuni na kufunguliwa kwa kituo cha mpakani cha Moyale mnamo mwezi Disemba mwaka jana, hatua ambayo amesema itaharakisha mchakato wa kuufanya mji wa Moyale kuwa kitovu cha uchumi katika eneo hilo.